Waziri Mkuu wa India Narendra Modi leo amemweleza rais wa URUSI Vladimir Putin kwamba huu sio wakati wa vita. Hayo yamejiri pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai. Naye rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameuambia mkutano huo kwamba anataka vita vya Ukraine kumalizika haraka iwezekanavyo. Nampisha John Juma na mengi yaliyojiri kwenye mkutano huo unaofanyika Uzbekistan.
India na URUSI zimekuwa na uhusiano mzuri kwa miaka mingi tangu enzi za vita baridi. Hata sasa India hununua zana zake nyingi za kivita kutoka URUSI. Lakini kwenye mkutano wa mji wa Samarkand, Uzbekistan, wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kikanda wa Shanghai, Modi alisisitiza umuhimu wa demokrasia, diplomasia na mazungumzo. Kauli za Modi zimejiri siku moja tu baada ya Putin kuungama kuwa China pia, ambayo ni mshirika wa karibu wa URUSI, ilielezea wasiwasi wake kuhusu vita vya Ukraine. Miongoni mwa wanaohudhuria mkutano huo wa kilele ni Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ambaye amekuwa akijaribu kutumia uhusiano mzuri kati ya nchi yake na URUSI kumshawishi Vladimir Putin kufanya mazungumzo ya amani ya moja kwa moja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky nchini Uturuki. Katika hotuba yake, Erdogan ameuambia mkutano huo kwamba nchi yake imekuwa ikifanya juhudi za kidiplomasia kuvimaliza vita vya Ukraine. Erdogan, ambaye pia amefanya kikao na Putin pembezoni mwa mkutano wa SCO, amesema nchi yake inataka vita vya Ukraine vimalizike haraka iwezekanavyo. Uturuki, ambayo ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami NATO, imekuwa ikiipa Ukraine silaha, huku kwa upande mwingine ukiimarisha biashara kati yake na URUSI. Erdogan amehoji kuwa msimamo wenye usawa unahitajika kwa sababu ya utegemezi mkubwa wa Uturuki kwa nishati kutoka URUSI. Hapo awali, Erdogan alifanya mkutano mwingine na waziri mkuu wa India Narendra Modi pembezoni mwa mkutano huo. Hiyo ilikuwa mara yao ya kwanza kukutana ana kwa ana katika miaka 2 iliyopita tangu uhusiano wao ulipoharibika kufuatia kauli za Erdogan kuhusu eneo lenye Waislamu wengi la Kashmir ambalo linazozaniwa. Mapema leo, rais wa China Xi Jinping alihutubia mkutano huo na kutoa wito kwa nchi za kanda Asia kukabili ushawishi wa madola ya magharibi duniani. Jumuiya ya ushirikiano wa SCO inajumuisha China, India, Pakistan, URUSI, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan na Uzbekistan. Jumuiya hiyo iliundwa mwaka 2001 kama chombo cha kisiasa, kiuchumi na kiusalama kwa taasisi pinzani za magharibi.